Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv. Unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram @Badilika-tv, Facebook @Badilika-tv pamoja na YouTube @Badilika-tv. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tumekuja kuongelea mambo mawili matatu kuhusiana na mechi iliyochezwa jana, kisha tutaongelea kidogo mechi ya Simba pamoja tutamalizia na bodi ya ligi. Ndugu yangu, mbona furaha nyingi?
Sana, nina furaha sana kwa sababu jana nilichokitarajia nimekipata. Kwa lazima niwe na furaha sana. Furaha sasa ni kuweza kuifunga timu ambayo ina visanaba na mtani wetu Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo timu na ambayo tunaona ina viashiria hivyo, sisi Simba tumeimudu jana, tumeifunga, na furaha zaidi inakuja baada ya kupata goli Elia Mpanzu kipa Sawala, ndio furaha kubwa inakuja hapo. Kwa mimi binafsi kama Jabiri nimeona ni jambo zuri sana Mpanzu kafanya, kanigeia point 3, lakini pia na yeye pia kaonyesha jinsi gani anaanza kurudi sasa katika ile staili yake ambayo tunajua, kwa sababu Mpanzu ni bonge la mchezaji, Mpanzu ni mchezaji mkubwa, Mpanzu wa pepesi. Unapomwona anapotea kidogo, ukivurugwa, ukimdharau unaumia, lakini Mpanzu ndio yule wa jana sasa ambaye anajua kabisa kwamba naingia sababu lakini timu yangu inahitaji nini. Maana timu ilikuwa inahitaji point 3 kupitia yeye na anakifanya, tunakiona kila mtu anaenjoy. Sidhani kama kuna mwana Simba ambaye afurahi kwa dakika hii, wote wana Simba wote tunafurahi, achana mengine yote, lakini wana Simba wote tunafanyaje? Tunafurahi na uongozi wetu na wanachama wetu kiujumla, ni hivyo ni Simba Sports.
Sasa hivi ni balaa, unatoa Libasse Gueye unamuingiza Elie Mpanzu kipa Sawala.
Ya
Upande wa kushoto, wa kulia, wa kushoto na balaa.
yani bila shida, kwa sababu ukiangalia upande wa kushoto una mtu kama Kibabage. Kibabage ambaye ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye academy, ameusoma mpira, anajua, lakini pia anapoumia huna shida, una Anthony Mdigo, umeelewa? Bado una mchezaji mwingine ambaye wa ziada, umeelewa? Wengi tu ambao wako tayari kucheza namba hiyo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho mimi nakiona kinanisaidia sana katika Simba Sports kwa sasa. Na hii kubwa ni jinsi gani imekuja, haijaja tu hivi hivi. Ni viongozi wa Simba wameamua kutulia, wameamua kuingia mtaani, wameamua kuingia road, wameamua kuipambania sasa nembo ya kilebo ya Simba. Kwa hiyo hicho tu naweza nikasema viongozi nawapongeza kwa 100% kwa hiki alichokifanya dirisha dogo.
Bana, malalamiko kwa kutokea pande nyingi wanasema kwamba mmebebwa zile penalti mbili walizopata Singida Black Stars ni penalti, lakini wamenyimwa.
Huo ndio mpira wa Simba na Yanga na Azamu na vilabu vingine ambao vinaona Simba vinaiweza. Sababu ukiangalia mtu alivyo Singida, alivyo Azamu, alivyo Yanga, hawapendi mema ya Simba. Kwa hiyo hata sisi wenyewe wana Simba tupendi mema ya Yanga. Kwa hiyo hizo ni chagizo tu, lakini sisi tunaheshimu maamuzi ya mwamuzi. Yameenda kuleta tija kwa Simba na ameenda kuleta maumivu wa Singida Black Star na kuleta maumivu pia kwa baadhi ya vilabu vingine vilivyokuwa vitakai Simba mema. Lakini kwa maamuzi ambayo anayafanya waamuzi, mimi binafsi naheshimu, siwezi kuingilia. Na unakuta hata mechi iliyofanyika tarehe 1 Zanzibar, mwamuzi huyo tulifikia hatua tukamlaumu na wengine akafungiwa. Kwa hiyo ni mambo tu ya waamuzi ambao anayo. Mimi binafsi kama Jabiri, kama shabiki wa Simba, siyaoni kama yanatija kulalamikia. Mimi kikubwa ni kuscore goli, akikataa mwamuzi sawa, akikubali ninapatipa point 3. Ndicho hicho kifanya jana, na ile ndio tamaduni ya Simba kwa sasa. Ndio maana hata mechi na Yanga tarehe 1 tulifunga kwanza goli. Mwamuzi akikataa atajua yeye, akikubali atajua yeye, akakataa tumeamua kumwachia mwamuzi. Kwa hiyo mimi nina imani tu kwamba falsafa ya mpira wa Tanzania ndivyo ulivyo. Unachezwa sana nje ya uwanja na watu ambao hawajui sheria na hawajui taratibu za nini za waamuzi. Kwa hiyo tuache kama walivyo. Mimi binafsi nina enjoy kwa sababu nimechukua point 3. Naangalia aliyokuwa mbele yangu nicheze naye, nichukue point 3 niendelee kwenda mbele. Nina imani kubwa mwaka huu kuna kitu ninakitafuta na naweza nikapata chochote kitu ndani ya ligi ya Tanzania hii, kuanzia mashindano ya Azam Federation ambayo yanasimamiwa na TFF, lakini pia na NBC Premier League. Na imani chochote kitu naweza nikachukua mwaka huu. Siwezi nikatoka kapa kwa usajili niliofanya, kwa wachezaji niliokuwa nao, jinsi unavyoona wenyewe sababu zile ambazo zinakuja na mwalimu niliokuwa naye. Sina imani kama nitatoka kapa mwaka huu. Naweza nikachukua kombe lolote kati ya haya mawili au matatu. Nina imani kabisa mimi kama Jabiri tunachukua kombe lolote kati ya haya matatu.
Bana Jabiri, kama umewahi kugundua au umewahi kutafakari pale Alassane Kante anapotoka kwenye timu, timu huwa kama inalemewa, inazidiwa pale katikati.
Yeah. Ule binafsi kiwango chake ni kizuri, lakini ni mfumo wa mwalimu, lakini pia ni maamuzi ya mwalimu.
Alassane Kante unakionaje?
Huwa mara nyingi sana sisi wana Simba tunaheshimu mwalimu. Mwalimu akimuita mchezaji nje, umeelewa? Lazima sisi wenyewe tuheshimu. Ukiangalia kabisa sio kama Simba inazidiwa kipindi cha pili, hapana.
Ni mwalimu sasa anaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kushambulia sasa kwa kutafuta goli kwa staili ya goli. Unajua kuna maneno yalikuwa anasema kwamba Simba kipindi cha pili haipati goli. Umeona, ndio maana jana baada ya kufika dakika 70 baadhi ya shabiki wa Yanga tuliokuwa nao katika banda umiza na baadhi ya wachezaji wa Singida wakajiona hii mechi imeisha. Wanapoteza muda, golikipa Metacha Mnata anapoteza muda, mabeki wake wanalalama zaidi na marefali. Kwa wengi walijua Simba ikifika dakika 70 hawezi kufanya lolote, lakini ni tekniki na mbinu za mwalimu Steve Barker ambaye ni mwalimu ambaye anaijua ligi ya Tanzania na anaijua pia mpira wa Afrika unahitaji nini. Kwa hiyo zile ni mbinu tu, sio kama inapoteza nguvu. Lakini Ali Hassan Kante ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, anapokuwepo tunahitaji huduma yake, akiwa yuko nje tunahitaji huduma ya mchezaji mwingine. Na niwaambie tu wana Simba, mchezaji yote aliyosajiliwa na Simba ni bora ndani ya Simba mwaka huu. Mchezaji yote ambaye amesajiliwa na Simba ni bora. Wewe kama shabiki natakiwa umshabikie huyo wakati anaingia. Ukimwangalia kama Mwangosi, sio watu wengi sana wanamuona kama ni mchezaji mbaya ni nini, lakini mwalimu anajua huyu kuna kitu anacho, baadaye atanisaidia. Ndio maana unaona jana akaona kunahitajika mtu kama Mwangosi akae juu ili aendelee kupambana na hawa jamaa wa Singida wanaotumia nguvu bila akili. Akamuingiza Mwangosi akakaa juu. Mwisho wa siku akamkaba Mwangosi, Mpanzu akachomoka, akaenda kuscore goli. Mwisho wa siku anaonyesha mikono, wanalalama na mwamuzi. Ile ndio mbinu za timu na ndio ukisikia muunganiko wa timu ndio ule. Mbinu za Barker zimeshaanza kuingia kwa wachezaji wa Simba sasa. Wajiandae, baadhi ya watu ambao hawajacheza na Simba wako mbele yetu kuumia na kuweza kupata maumivu ya kufungwa kwa staili ambayo anataka yeye Steve Barker. Ukitaka ufungwe kwa staili trick utafungwa. Ukitaka ufungwe kwa penalty utafungwa. Ukitaka ufungwe kwa mpira wa move utafungwa. Kwa vyovyote vile Simba sasa hivi tuko tayari kuweza kufunga goli. Shida tu tuondoke na point 3, twende tukakae katika mstari wa NBC, tukakae pazuri kuweza kujikita pale. Sababu nimeona katika ushindani timu ni mbili tu sasa hivi ambazo zinashindana sana pale juu. Hata Azam yumo, lakini sidhani kama Azam ni mtu ambaye anakuja kushindana kuichukua namba 1. Sina imani naye kwa asilimia hizo, lakini Simba na Yanga sisi nina imani kabisa kwamba tunamtafuta Yanga Afrika tuweze kumvua ubingwa mwaka huu. Na ukiangalia kiserikali Yanga Afrika haruhusiwi kuwa bingwa mwaka huu. Iwe isiwe, Simba ndio anatakiwa achukue kombe la ligi kuu NBC kwa mujibu wa nchi yetu na kwa mujibu wa ligi yetu na kwa mujibu wa serikali ya Tanzania. Nina imani kabisa mwaka huu Simba ni wa kwetu bila shida yoyote. Washabiki wa Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tukaujaza uwanja Simba yetu popote ilipo, tukashangilie timu yetu mwanzo mwisho. Usiwe shabiki wa kushangilia timu haijapata matokeo mapema unaanza kushangilia. Watu wamesawazisha goli unaanza kuvunjika moyo. Simba inatakiwa uishangilie mwanzo mwisho. Huyo ndio shabiki ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba kwa sasa. Na ukiangalia tunachagizwa na kiongozi mkuu wa bodi Usasi Magoli, anakuwepo kila mechi ikicheza, anakuwepo juu. Lakini pia na CEO mtendaji wetu mkuu anakuwepo, unamuona kila mechi ikicheza. Kwa mimi nina imani Simba iko katika mikono salama ya viongozi bora, ya wanachama bora na washabiki bora. Kwa hiyo mtangazaji, nina imani kabisa na Simba Sports kwa sasa. Tulie tu, tunaendelea kula mtoli, nyama tutazikuta chini. Na sio mbali, ni huu mwezi wa 3 tunaanza kujitenga. Mbivu na mbichi zinajitenga. Kwa sababu ukimwangalia mpinzani wetu ambaye yuko mbele, ambaye ni Yanga Afrika, anaonekana kama amechoka fulani hivi. Kuna staili moja amechoka. Sasa akichoka yeye, si ndio tunaibuka. Na mpira wa Tanzania uko kwa staili hiyo, huwezi uka maintain ndani ya miaka 5, 6 wewe peke yako, lazima ushuke tu. Lakini kwa mwaka huu Yanga inashuka na watu hawataamini na Simba inapanda. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, taji la ligi kuu NBC tunalihitaji kwa 100%. Ahmed Ally, vumilia, waliokuzodoa hujabeba taji mwaka huu, unabeba bila shida. Mimi nina imani ya mwaka huu Ahmed Ally anachukua taji la ligi kuu, analibeba kwa viashiria nilivyoviona, usajili mzuri wa dirisha dogo, wachezaji wanaojituma, lakini pia na wanachama na viongozi ambao wanafanya kazi yao na washabiki wa Simba ambao tunajaza uwanja Simba ikicheza. Nina imani kwa 99% mwaka huu Simba tunakuwa mabingwa bila shida yoyote. Tuendelee kuvumilia, tuendelee kusikizana. Angalia maneno ninayozungumza, kesho kutwa utayaona yakianza kutimia baada ya kuchukua hilo kombe, mtangazaji.
Bana, bila ukimwongelea Simba bila kumwongelea Yanga unakuwa kama hujatenda haki.
Yeah.
Sasa ni Yanga Afrika pia wanadondoka dimbani dhidi ya Tanzania Prison pale Dodoma.
Sawa.
Vipi, unaonaje hali yako?
Binafsi mimi naheshimu mpira wa Tanzania na naheshimu pia mpira wa miguu. Kama atapata ushindi ni juu yake, kama atafungwa ni juu yake, kama atasare ni juu yake. Lakini mimi namuombea afungwe au asale. Maombi mawili ndio naomba. Ombi la kwanza afungwe, ombi la pili asale. Ile ombi la tatu la kushinda simuombei na silitaki litokee kwenye mechi hiyo ya leo ya Dodoma Jiji na nani? Nani ya Prison na Yanga Afrika, sitaki litokee kwa sababu Yanga akipata matokeo mazuri mimi naumia. Nataka Yanga apate matokeo mabaya ili mimi ni enjoy. Moyo wangu unafurahi kimuona Yanga anapata shida.
Yaani Yanga ikiwa inapata tabu, mimi ndio nafurahi zaidi kama mshabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, lakini pia kama mtu wa mpira, sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ingekuwa ni timu ya mpira unaweza ukaiombea mema. Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu ya uhuru, ishamaliza, tumepata uhuru. Asema swala mpira inaiachia Simba. Kwa hiyo mimi binafsi namuombea Yanga leo mabaya, afungwe au asale. Mimi nitaenjoy sana katika soka la Tanzania na nitaenjoy katika viunga vya Msimbazi na nitachekelea mno. Na vile vile nawaambia washabiki wa Simba, matokeo atakayopata Yanga leo yanaweza akawa mawili hayo, kufungwa au kusale ndani ya Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Asante sana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela unaendelea kama kawaida, hatuuachi, waambie hatujausahau, uko pale pale ubaya ubwela. Ubaya ubwela unaendelea kuwatafuna watu, tukiongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Shomari Kapombe kama kapteni. Japokuwa kuna watu wamemuongelea sana Shomari Kapombe, amenyang'anywa kapteni. Wewe kama hujui siri ya kambi, usiongeongee, tulia. Shomari Kapombe ndio kapteni wa klabu ya Simba, msaidizi wake ndio huyo ambaye unamuona siku nyingine anaamua anavaa, siku nyingine havai. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nauheshimu sana uongozi wa Simba, na uheshimu pia wachezaji wa Simba, na naheshimu pia wanachama wa Simba na washabiki wenzangu wa Simba wote nawaheshimu na nawapenda. Asante. Asante sana.